Hatimaye waziri wa kazi, ajira na uhusiano wa viwanda nchini Uganda, Charles Okello ameuawa asubuhi kwa kupigwa risasi na mlinzi wake bodyguard. Spika wa bunge la Uganda Anita Among amethibitisha habari hiyo. Tukio hilo lilitokea asubuhi ambapo imeripotiwa kuwa waziri Okello alikuwa anatoka nyumbani kwenda kazini, ambapo ghafla mlinzi wake alimpiga risasi kisha akaanza kupiga risasi juu huku akikimbia mtaani. Majirani wamesimama na mlinzi huyo alisikika akisema hajalipwa mshahara wa muda mrefu licha ya kufanya kazi na waziri huyo. Inaripotiwa kuwa mlinzi huyo baadaye aliingia saluni moja iliyopo jirani na nyumba ya waziri, kisha akawataka waliokuwa ndani kutoka nje na akajifungia ili kujiua yeye mwenyewe. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Waziri wa kazi, ajira na uhusiano wa viwanda nchini Uganda Charles Okello ameuawa asubuhi kwa kupigwa risasi na mlinzi wake bodyguard. Spika wa bunge la Uganda Anita Among amethibitisha habari hiyo. Na hatimaye uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika umesema msafara wa kikosi cha timu yao ya Dar es Salaam Yanga Afrika uliokuwa ukisafiri kuelekea Singida kwa kupitia Dodoma umerejea jijini Dar es Salaam baada ya ndege waliokuwa wakisafiria kushindwa kutua kwenye uwanja wa ndege mkoani Dodoma. Uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika unapenda kuwatoa wasiwasi wanachama na mashabiki kuwa wachezaji wote na benchi la ufundi wako salama na hakuna tatizo lolote lililowakuta kutokana na changamoto hiyo. Pia uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika unaendelea na mipango ya haraka ya kuhakikisha timu inasafiri kuelekea Singida kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Big Star uliopangwa kuchezwa Mei 4 mwaka 2023 kwenye uwanja wa Liti. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika umesema msafara wa kikosi cha timu yao ya Dar es Salaam Yanga Afrika uliokuwa umesafiri kuelekea Singida kwa kupitia Dodoma umerejea jijini Dar es Salaam baada ya ndege waliokuwa wakisafiria kushindwa kutua kwenye uwanja wa ndege jijini Dodoma. Na basi la abiria ya kampuni ya Mwalimu lenye namba za usajili T882 DQE linalofanya safari zake Njombe kuelekea Dodoma limepata ajali na kutumbukia kwenye korongo baada ya kugongana na lori lenye namba za usajili T260 EAU lililokuwa likijaribu kupita overtake lori jingine la mafuta katika mlima wa Nchililo mjini Njombe. Gift Ngalupela ni mmoja wa abiria aliyekuwa amepanda gari hilo kutoka mjini Makambako wakati akitoka Dodoma. Amesema wakati wakishuka katika mteremko wa mlima huo, dereva wao aliona lori mbele wakati lina overtake, ambapo aliruka na kuacha basi mpaka lililogongana na kuacha njia huku likitumbukia kwenye korongo. Mkuu wa wilaya Njombe Kissa Kasongwa amethibitisha kutokea kwa kifo cha mtu mmoja aliyekuwa abiria kwenye bodaboda iliyokuwa mbele ya basi ambaye bado hajatambulika jina lake. Tumepokea taarifa ya kifo cha mtu mmoja na majeruhi kama wawili kwa sababu basi alilokuwa wakisafiria wengine. Tunaomba madereva wawe makini sana ukizingatia barabara yetu hii ni nyembamba, lakini ajali nyingine zinatokana na uzembe kama tulivyoona hapo, magari zaidi ya matatu yanajaribu kupishana. Ni taarifa kutoka huko Njombe. Basi la abiria la kampuni ya Mwalimu lenye namba za usajili T882 DQE linalofanya safari zake Njombe kwenda Dodoma limepata ajali na kutumbukia kwenye korongo baada ya kugongana na lori lenye namba za usajili T260 AAU lililokuwa likijaribu kupita overtake lori jingine la mafuta katika mlima wa Chiru mjini Njombe. Na jeshi la polisi nchini Tanzania limesema shule vyuo 161 vimefungiwa kutoka mafunzo ya udereva kwa kuwa havijakidhi sifa na vigezo. Hii kufuatia ukaguzi ambao ulifanywa na agizo la IGP Camillus Wambura kama sehemu ya kudhibiti wimbi la ajali. Zoezi la kuhakiki lilianza Januari 2 mwaka 2023. Shule vyuo vilivyobakiwa ni 297 na vyenyewe vilivyopatikana vyuo vyenye sifa ni 134.
Umefanyika pia ukaguzi wa leseni 20,944 ambazo zimehakikiwa, ambazo ni sawa na asilimia 1.3. Kati ya leseni hizo 17,726 za madereva zimebainika kuwa na sifa na wamepewa barua ya uthibitisho. Leseni 3,214 za madereva zimefutiwa madaraja, kwani madereva wa leseni hizo hawana sifa ya kuwa na madaraja C na E kutokana na sababu za kutosomea madaraja stahiki. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limesema vyuo na shule 161 vimefungiwa kutoa mafunzo ya udereva kwa kuwa havijakidhi sifa na vigezo. Hii ni kufuatia ukaguzi ambao umefanywa na agizo la IGP Camillus Wambura kama sehemu ya kudhibiti wimbi la ajali.